Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yameweza kutokea kwa wakati huu katika anga zima la kimichezo, tukiweza kukujuza taarifa zote kemkem kubwa zote zinazogonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Wakati wake ndio huu na sehemu pekee ni Winner Media. Kama bado huja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, ni kusisitiza kwamba unakuwa unapitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi mwanzo wa taarifa hii. Ebana, unafahamu ya kwamba ngao ya jamii iliweza kuchezwa kwa siku ya jana, ambapo umeweza kushuhudia Yanga akiweza kuondoka na ushindi, sio ushindi tu bali ni ushindi wa kishindo zaidi, ambapo umeweza kushuhudia makubwa akiweza kufanyika katika mchezo huo, wengi wakiweza kuzungumzia ubora wa kile kilichoweza kuonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ukiweza kuzungumzia wachezaji kugawa dozi nzito kweli kweli kwa Azam FC. Wameweza kufunguka namna ambavyo kila kitu kinaendelea sasa hivi, huku kukiwepo na taarifa kuhusiana na migogoro ya hapa na pale ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, huku watu wakitaka waweze kupata nafasi, la sivyo wafanye maamuzi mengine ya kubadilisha pengine kile kilicho weza kutokea. Pengine unaweza kuzungumzia ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya mchezaji hapa. Nazungumzia si mwingine bali ni Clatous Chota Chama pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga. Mapema kabisa tuliweza kuarifiwa kwamba katika makubaliano ambayo yapo kati ya Clatous Chota Chama na kikosi cha klabu ya Yanga kwenye mkataba wake mpya ambao aliweza kusaini na klabu ya Yanga, inaelezwa kuna kipengele ambacho walichokubaliana katika kipengele ambavyo wenyewe walikubaliana, ambapo inatakiwa Chama aweze kuingia katika kikosi cha klabu ya Yanga mapema kabisa nyongo, na inawezekana pia Chama alikuwa akiweza kulihitaji hilo. Hivi ndivyo unavyoweza kusema baada ya klabu ya Yanga kupigwa mkwala na wakala wa mchezaji Clatous Chota Chama kwa kupangiwa majukumu ya kazi kuwa anataka mchezaji wake acheze first 11. Klabu inafikiria kutoa maamuzi magumu juu ya mchezaji huyo kwa kumtoa kwa mkopo kunako katika klabu ya FC Lupopo ya DRC ya Congo, ikilinganisha uwezo aliokuwa nao yeye na wachezaji wengine kama Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Labda mwalimu katika maono yake na ameona kuwa Chama hana umuhimu wa kuanza kama Pacome na Aziz Ki wakiwa fiti kwa 100%. Hivyo kama watafikia makubaliano ya Chama kusalia klabuni hapo, basi ataendelea kufuata matakwa ya kocha na sio matakwa yake binafsi kama ambavyo wengi wanaeleza kama Chama ambavyo alivyokuwa akiweza kuhitaji, na ndicho ambacho kilichoweza kutokea katika fainali za ngao ya jamii, ambapo inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama kugomea kushangilia ubingwa wa ngao ya jamii na wanayanga wenzake. Chama nyota wa klabu ya Yanga aliingia mwishoni mwa mchezo akipokea Aziz Ki kwa dakika chache alizocheza, akitoa usaidizi wa bao la 4 ambalo lilifanya Yanga kuibuka na ushindi wa 4-1 dhidi ya Azam FC. Kwa kushangaza, Clatous Chota Chama kukataa kuvaa medali ya ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Chama pia hakutaka kuonesha kufurahishwa na sherehe ya ubingwa huo, ambapo alijiweka pembeni sana na wenzake wakifurahia ubingwa. Licha ya yote, Chama kufanya haijulikana nini shida, ila kumbuka katika mkataba wa Chama na Yanga ni Chama kuanza katika kikosi namba 1 kwa kila mchezo ikiwa yuko fiti, kitu ambacho Yanga hadi muda huu imeshindwa kutimiza. Siku chache meneja wa Chama alionyesha kutopenda kwa mchezaji wake kuweza kuanzia benchi ndani ya kikosi chao, ikiwa tu ni kwamba lazima aweze kupata nafasi ya kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kama ambavyo imeweza kuarifiwa mapema kabisa kwamba Clatous Chama anapaswa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza bila kujali kwamba hapa nazungumzia kama ni majeruhi basi atapata nafasi ya kukaa benchi, lakini kama ni mzima ni lazima aweze kuanza. Chama pale Yanga ni supporter tu, anaweza akaondoka akitaka, pambane namba kupangwa kijinga kijinga, hiyo haipo. Alikuwa anawapangia ni huko Lunyasi, sio huku, ashakuta wafalme. Kwa hiyo asubiri. Anaitwa Joyce Mdete. Unaona, ila kusema ukweli Simba mbovu bana. Anaitwa Ali Diego. Hakuna mtu anafuga ng'ombe ili aje ampe ng'ombe maziwa. Kazi ya ng'ombe ni kumpa, hapa nazungumzia mfugaji, maziwa, awe na furaha, asiwe na Bayunji Sadiki anasema kwamba ligi haijaanza, atachoka yeye, aongeze bidii, ila asisahau kwamba huku apangwi mtu kwa sababu ya urembo wake. Unaona bana. Moniki Amisi, badala mjadili kwa nini mmefungwa na Yanga, unaanza kumjadili mtu asiyekuhusu. Unaona bana. Mkeko Sharifu anasema kwamba ulikuwa unaona bana, unakinua zamu yako ndio hiyo kucheza dakika 15. Unaona bana, hajazoea haya mambo, taratibu tu atayazoea. Anaitwa Rumbika Julius. Lusajo Njwaba anasema kwani Chama mwenyewe anasemaje? Hana furaha siku zote, ila basi tu maisha hana pa kwenda. Anaitwa Joseph Simba Mnyama. Unaona, si wampange dakika 10 za mwanzo kisha wamtoe. Anaitwa Ngoti Richard akisema hivyo. Na nyie mashabiki mtulie, mumpe mtu nafasi. Unaona bana. Kwa hiyo ndio iko hivyo, lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Ngoma. Hapa nazungumzia Fabrice Ngoma. Kuna kitu ambacho kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na mchezaji huyo. Wakala wake anasema kwamba viongozi wa Simba wanawalipa wachambuzi ili wamchafue Fabrice Ngoma. Amesema Fausti Mkandila, wakala wa Fabrice Ngoma, akizungumza na Clown FM juu ya hicho. Chama Clatous Chama aliingia kutokea benchini kuchukua nafasi ya mfungaji wa bao la tatu na kutoa asisti la bao la 4 Mzinze, na hivyo kubeba ngao ya jamii kwa mara ya pili mfululizo baada ya msimu uliopita kubeba akiwa na Simba. Chama ni wa makombe. Unaona bana. Umewahi kukutana na shetani mrembo? Pacome anasema msimu ujao kikosi cha Yanga kitakuwa kama shetani. Unaona bana. Lakini shetani mrembo. Habari zenu wananchi, nafanya msome mistari hii michache kuwashukuru sapoti yenu bila kuyumba, kwa sababu wakati wote mmekuwa na sisi kutusukuma kupata ushindi. Asanteni sana, ongereni kwa ushindi wa jana. Tunashinda na kupoteza pamoja, na huu ni wakati wa kuwaambia tutapambana kama mashetani warembo kwa msimu unaokuja kwa kipaumbele chetu kikubwa ambacho ni ligi ya mabingwa. Tutapambana katika nyanja kadhaa, na ili kufikia hii tunahitaji mtu wetu wa 12 ambaye ni shabiki na si mwingine katika hili. Kwa hiyo anamaliza kusema hivyo. Kuhusiana na Clatous Chama, unahisi anastahili kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ama apewe mkono wa kwaheri? Maoni yako kwenye upande wa comment niachie hapo.